Sebastian Deo, jitu la msituni, jitu lenye mibavu, mla maparachichi. Kwanza hongera kwa ushindi, vile vile kipi ambacho kipo nyuma ya pazia? Mapema tu ndani ya sekunde kama nani dakika za mapema umeibuka na KO.
Bwana, cha kwanza kilichonipa gazabu kubwa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 nimekimbia na mabondia. Kwa hiyo kipindi chote nilikuwa na treni kupata nafasi, na kilio changu nilikuwa naomba Mungu. Mafia Boxing nilivyoona KO ya mama mwezi wa 8 nilitamani mimi nipate nafasi. Kwa hiyo kilio changu kilikuwa ni hiki, kumbe Mungu anasikia, ila atajibu kwa wakati sahihi ambao anaamini yeye ndio wakati wake sahihi. Na kanijibu, nimepewa mechi njiani, ila nilikuwa na train, yani nilikuwa niko fiti, muda wote niko fiti. Ukinipa kazi muda wote nathibitisha nilichokuwa nacho. Ninaamini na wajue kwamba Sebastian Deo jitu la msitu au mabavu, mtu wa Mbeya, mla maparachichi, yani nguvu nyingi mpaka zinamwagika. Mtambo, yani huu ni mtambo ambao unatafuna mpaka vyuma. Wewe ukiona kuna chuma chochote kilo 72, unaamini kwamba naweza tukafanya mechi, nipeni mechi. Yani muda wote mimi nataka kazi, nimechagua ngumi kama kazi, lakini support yangu ya Mbande, na imani unapajua ulikuja. Wana wa Mbande, hii yote nguvu yote wanaiona ni wao.
Seba, hata jasho hujatoka, unaweza ukazungumzia bondia uliokutana naye ni bondia namna gani?
Siwezi kumbeza kwa sababu ngumi haina mwenyewe. Ninaamini bondia mzuri, ila ni nafasi ambayo Mungu kanitunikia mimi kama siku ya leo kwamba iwe nafasi yangu ya kushinda ushindi wa kishindo. Kwa sababu na imani KO uwezo ukaiforce, bali inakuja automatically. Naamini hilo. Juma Thabit sio bondia mbaya. Naamini ka training ndio maana akaja kupanda ulingoni. Bondia yote mpaka aenda kupanda ulingo ni bondia mzuri. Kwa hiyo naamini ni njia sahihi Mwenyezi Mungu kanipatia. Nami nimefanya ushindi wa kishindo kiasi ya kwamba kila mmoja kashangaa kwamba Juma Thabit mwili mkubwa, Sebastian Deo kafunikwa mwili mdogo, afu kaonyesha kazi ya maana, chuma kimoja mtu kalala chini. Hiyo ni nguvu ya jumla kutoka Mbeya.
Kwa kumalizia, umecheza na bondia kutoka Mafia, Mafia ambao ndio wana promote ama wana manage hili pambano. Kwako kibarua kilikuwaje na the way unavyoletewa hii mechi ulijisikiaje na kipi ambacho kilikupa nguvu zaidi?
Yaani kilichonipa nguvu cha kwanza baada ya kujua kwamba kuna media mechi inarushwa live. Kwa nguvu yangu kubwa nikasema kuna Watanzania wanaona kinachotaka kutokea. Kwa lazima nifanye mshindo mkubwa kiasi kwamba watu washtuke kwamba huyu bondia anatoka wapi na alikuwa wapi. Ila kitu kikubwa zaidi niwasisitizie kwamba kuna kocha anaitwa Gobaziti kutoka Azam Complex Mbande au Chamanzi Complex. Senpai Gobaziti kocha wangu akisaidiana na kocha Mtombo. Ninaamini kwamba mechi yote mtakaonipa hata iwe ya nje, awe bondia kutoka nje aje hapa, tunakabiliana naye, tunalimana naye, aidha hata kuuana tunauana, kwa sababu nimechagua ngumi kama kazi, sio kumlititi mtu au kugive up kwa mtu yoyote. Kazi mikazo mwanzo mwisho bila kuchoka. Yeah.
Kaka. Poa. Abdalla, hongera kwa ushindi na vile vile ushindi huu unakuongezea nini ukilinganisha hapa umecheza nyumbani kwao na umecheza chini ya management yao?
E bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndo amenipa wepesi kidogo, amenipa maarifa. Pia shukrani zingine zifate kwa kocha wangu, kocha Babu, kwa sababu naweza kusema mechi tuligewa, yani maandalizi ni muda mchache, sababu game yangu ya mwisho nilipoteza, ilinifanya niluzi hope kidogo. Kwa hiyo ilipokuja mechi hii kocha akaipokea kwa mikono miwili, na yeye ndo mtu wa kwanza alioniambia hii mechi tunashinda. Huu muda ni mchache ndio, lakini ni muda mwingi pia wa kutosha. Kwa hiyo nilichofahamu ni kumsikiliza kocha, kuingia mazoezini kwa wakati, nikakanyaga kweli. Ndio leo nikacheza hii fight na matokeo yakapatikana kama alivyo. Cha kuniongezea hii fight kiukweli, fight yangu ya mwisho nililosi, lakini nashukuru hii nimeshinda, imeingia win pale kwenye box rec. Hata mimi mwenyewe imeniboost kwa sababu kati ni lose hope kidogo, sijavaa mazoezi muda mrefu karibia miezi 6. Imeniboost kidogo, naweza kusema imenipa power nianze moja, na kuna vitu nilikuwa na feli, sasa hivi nitamsikiliza kocha na nitakuwa naye sambamba mpaka tufike safari yetu. Ni hilo.
Unaambia nini wana Mbagala?
E bwana, wana Mbagala naweza kusema Abdalla Muumba nimerudi tena, naanza moja au vipi bwana? Nganga kazi kazi, kambi ngumu, big combination, shukrani za dhati. Wamenipa support ya kutosha. Kikubwa narudi upya. Na nilopoteza kwake Jamali Konoga, Nitamtafuta mbele ya safari, najipanga zaidi.
Shukran.
Yote mimi nasemaga kwamba B Combination ni kiwanda kinazalisha na kumaliza bidhaa, tunazalisha tena mara kuzalisha. Sawa. Hii fight ni kwao, sawa. Na ina management nzuri, lakini nikamwambia mwanangu twende. Tuna losi, lakini losi hatuwezi kuikubali. Sema sina mengi ya kuongea, tunawaambia wana Mbagala, B Combination tunarudi na ushindi nyumbani. Maana ukipigwa kwenye gari unalala, wanaongea wanzio tu, lakini ukishinda naona unapata nguvu ya kuongea. Kwa hiyo tumeshinda kwenye gari ni kelele tu. Hawatupendi, wasipotuona wanatuulizia, na wakituona wananuna.